Haleluya. Leo tunakwenda kutikisa nini? Jana tulikuwa tunaona kutikisa mbingu, nasema nami nitatikisa mbingu na nchi na bahari, katika ile Hagai sura ya 2 mstari wa 6 na kuendelea pale. Lakini pia tuliona katika kitabu cha Ufunuo kulikuwa na vita mbinguni. Yule nyoka alipopigwa mbinguni, Biblia inasema akatupwa katika nchi. Haleluya. Ukatokea na vita katika nchi. Wale waliopo katika nchi wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, akakimbia. Haleluya. Akaenda akasimama kando kando ya mchanga wa bahari. Sasa kwa neema ya Bwana, kesho tutakuwa tunashughulikia bahari. Haleluya. Kama hii masuala ya nchi nitayamaliza leo. Kama sitamaliza leo, basi kesho kutwa tutakuwa tunamuona Yesu katika kifo chake, nini kilifanyika baharini. Kwa sababu hii vita huwezi kukwepa vita juu ya mbingu, juu ya nchi na juu ya bahari na ndani ya bahari. Lazima vita hii ipigwe, na ndio inayoshikilia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ndiyo inayoamua maisha yako. Nchi. Kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 25 ndiyo inayoamua maisha yako. Walawi sura ya 18 mstari wa 25. Na kesho tutaangalia, kama nitakosa muda wa kumaliza leo, kesho tutaangalia baadhi ya vitabu kuhusu nchi. Msomaji wangu yupo yule? Nitegemea unaanza kusoma sasa. Kitabu cha Walawi,
Nitasoma Walawi sura ya 18 mstari wa 25. Neno linasema, na hiyo nchi imekuwa najisi, kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Haleluya. Imekuwa najisi, nimeamua kuipatiliza uovu wake, kwa hiyo inatapika wenyeji na kuwatoa nchi. Angalia ilivyo na nguvu. Haleluya. Umewahi ona nchi yoyote? Tulijua hapa Dodoma, lakini pale mjini Mbeya, ule ni mji wa Wasafwa Mbeya. Hata Mbeya mwenyewe haitwi Mbeya, inaitwa Mbeye. Wazungu walishindwa kusema Mbeye, wakasema Mbeya. Lakini Mbeye mwenyewe hayupo pale mjini, ila ule ni mji wake. Alishakimbia, wako kule juu milimani ndio wanaishi huko, lakini kwa asili ndio wenyeji wa pale mjini. Sijajua Dodoma Wagogo kama mpo, sijajua kama mnaishi mjini au mmeshatapikwa tayari mmeenda kijijini. Shike mwenzako mkono, mwambie mbona leo mtumishi anakuelekea sasa. Lakini ukiwatafuta Wazalamu pale Dar es Salaam unaweza usiwakute. Kwa wakuta Kisarawe huko ndani. Wenyewe wanafikiri ni sawa kinachoendelea, kuhama mjini na kuachia wageni. Kumbe ni nchi inatapika wenyeji wake. Kusudi la Mungu si wewe kukimbia ili ubarikiwe. Kwa sababu Mungu anasema nitakubariki mjini, nitakubariki na shambani. Kusudi la Mungu sio wewe kwenda kutafuta maisha mahali. Kusudi la Mungu ni maisha ya kutafute.
Anasema nitaiamuru baraka ikufuate. Maandiko mengine anasema ikuandame. Shike mwenzako mkono, mwambie baraka hatuzitafuti, zenyewe ndizo zinatakiwa kututafuta. Sasa kama umezaliwa katikati ya mji wa Dodoma, alafu ukajikuta unaondoka katikati ya mji unahamia kijijini, mgeni anahamia pale, usijifariji, ni nchi imekutapika. Sasa kuna wengine kuna wengine kila mahali wakienda wanatapikwa na nchi. Narudia tena, ardhi ndio iliyoshika hatima yao. Wakati hebu tumwangalie Adamu na mwenzake na mwanaye Habili au Kaini kidogo tu pale, alafu niende mbele nikuonyeshe Yesu amekuja kufanya nini juu ya nchi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Huyo ni Adamu.
Nitasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Nini imelaaniwa? Au hayo matunda uliyokula yamelaaniwa? Mungu anashughulika na ardhi. Hebu nenda sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 14.
Sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 14. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akafikiri lile ndio jibu sahihi.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako kwenye ardhi. Hasemi tu kwamba uhai au roho ya ndugu yako imekuja. Yeye Mungu anasema kwenye ardhi, kwenye mchanga huu ninasikia kuna sauti. Anapambana na ardhi. Endelea.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Amelaaniwa katika nini? Shike mwenzako mkono, mwambie angalia, analaaniwa katika nini? Umelaaniwa katika nini?
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Huko mbele utaona laana anazopewa na adhabu anazopewa. Mungu anaiona ardhi inafungua kinywa. Shike mwenzako mkono, mwambie ardhi na mdomo. Wakati Habili anachinjwa, ardhi ikafungua kinywa. Maana yake ikafurahia kifo cha Habili. Sasa anasema unalaaniwa kwenye hiyo ardhi iliyofungua kinywa. Kuna uhusiano mkubwa baina yako na ardhi unayoikalia. Ndio maana Mungu anasema lazima atikise mbingu, atikise na ardhi. Ardhi ni madhabahu inayoweza ikatumika na shetani kuleta madhara kwa watu. Ukiendelea kule chini, Mungu anamgombanisha Kaini na ardhi. Anasema hivi, soma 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 kidogo.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Shike jirani yako mkono, mwambie ardhi inaweza ikazuia mazao yako. Inayokupa au inayokunyima ni ardhi. Si kama unaelewa? Hasemi hivi utakapolima mimi Mungu utakupa mazao. Anasema hiyo hiyo ardhi haitakupa. Maana yake inakugombanisha nayo. Kwa hiyo inawezekana.
Uko kwenye hali ulionayo kwa sababu ardhi imekukatalia. Sasa usiseme mimi sio mkulima, kwani hilo duka umeweka angani? Shike mwenzako mkono, muulize hilo duka liko angani. Unaweza kusema mimi sio mfanya biashara, hiyo ofisi yako iko angani. Nataka uone hapa. Utakapoilima haitakupa mazao yake. Maana yake utakapojenga duka kwenye hii ardhi, wateja itakukatalia. Maadamu hilo darasa unalosomea liko kwenye ardhi, itakukatalia kusoma kufaulu mitihani. Hiyo kama mambo haya ni magumu kwako. Kuna mtu ananielewa? Niendelee? Niendelee? Haleluya, haleluya. Kwa tunapoongelea ardhi, hatuongelei kitu rahisi, watu wa Mungu. Hatuongelei kitu rahisi. Anasema haitakupa matunda yake. Unakumbuka wale wapelelezi walipoenda kupeleleza nchi? Walipofika majibu wanaonyesha kwa Musa ni haya, kwa Joshua ni haya. Wakasema ile nchi ni nzuri, zabibu zinastawi, ina asali na maziwa, lakini inakula watu. Hawakusema hivyo? Wakasema inakula watu wanaoikaa ile nchi. Usifikiri walidanganya. Walichoongea ndicho kilichokuwepo kwenye nchi. Isipokuwa walitakiwa wawe na imani, wapambane na ile kifo. Kama wao nafikiri waongo, angalia wale ambao walikuwa wakichota maji alafu wakinywa wanazama poza. Wale wazee wa mji wakamwambia Elisha, nchi tunayoikaa ni nzuri kama wanavyo, lakini maji yake tukichota maji tukinywa tunazama poza. Kwa nchi na maji ilikuwa inaamua maji yanayotoka yalete nini kwao. Sikia mwenzako mkono, mwambie hata ardhi unayoikalia inaweza kaamua uolewe au usiolewe, uzae au usizae, ufaulu usifaulu. Narudia tena, ardhi unayokaa inaweza kaamua. Hey, maisha yako yaweje inaweza ikakuamulia uwe na degree au usiwe na degree. Inaweza ikakuamulia ardhi unayokaa uwe tajiri au maskini. Na usije ukadhania kile kijiji ambacho wanakaa maskini sana ni wavivu. Inawezekana wanaenda kufanya vibarua kwa watu na wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini kwao hakuna tajiri hata mmoja, ila wanaweza kuzalisha kwingine. Ardhi inaweza ikaamua juu yako. Na ndio maana Mungu anasema nikimaliza kuzitikisa mbingu zinazozuia mpenyo wenu, zinazozuia baraka zenu, zinazozuia hazina yenu, nitakuja niitikise na yenyewe ardhi, kwa sababu na yenyewe ina hatima zenu. Kwa maana yule joka alipotupwa mbinguni alikuja kwenye nchi, na malaika wakasema, ole wa nchi na hao waikao, kwa maana ametupwa kwenu yule amewashtaki ndugu zetu usiku na mchana. Ole maana yake kwenye nchi sasa kumekuwa na laana. Sisi tuliyemfukuza huku amekimbilia kwao. Wakati mbinguni wanasema hosana, wale walioimba wakasema hosana mbinguni, wakabadilisha wimbo wakasema ole. Shike mwenzako mkono, mwambie vita ikishapigwa kwenye anga inahamia kwenye ardhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Punga mkono wako hivi. Na ndio maana leo lazima tuikomboe ardhi yako. Nasema leo lazima tukomboe ardhi yako. Lazima tukomboe ardhi yako. Anasema nasikia sauti ya damu inanililia kutoka mchangani. Umemweka wapi ndugu yako? Anamuuliza, kwani mimi mlinzi wa ndugu yako? Anafikiri Kwa kujibu vile Mungu hajui. Ndio Mungu anamwambia, ninasikia sauti ya ndugu yako inanililia, sauti ya damu yake inanililia kutoka mchangani. Nasikia sauti yake. Kwa hiyo umelaaniwa katika ardhi iliyofungua kinywa ikanywa damu ya ndugu yako. Sasa Mungu anapoongea, ukiona anaongea na mimi, ujue haongei na mimi tu, anaongea na vizazi vyangu vyote. Shikia mwenzako mkono, mwambie Mungu akiongea na Adam ameongea na kila anayetokana na Adam. Akikwambia Ibrahim nakubariki ili uwe baraka, manake vizazi vyake vyote vimebarikiwa. Akisema nimekulaani, manake mpaka hata miaka 10,000 itapita, kile kizazi kitaendelea kufuatiliwa na damu. Sasa mimi siwezi kujua mababu zetu wamemwaga damu kiasi gani kwenye ardhi. Mimi siwezi kujua. Juzi wakati nakuja tumemaliza ile Iringa, konda ile gari ana story kidogo. Akawa anatupa story za Isimani. Baadhi yake ni sawa. Lakini mambo niliyoshika, akasema mtu wa kwanza, mkuu wa mkoa wa kwanza aliyeuawa aliuawa hapa Isimani. Alikuwa anaitwa mzee nani, Dr. nani kutoka Kilimanjaro. Nani? Kieleru ya exactly. Akasema aliuawa Isimani na akatuonyesha na mnara, akasema hapa. Alafu akasema mtu wa kwanza kujinyonga, jambazi, akamtaja jambazi maarufu. Akasema jambazi maarufu kipindi cha Rais nani alikuwa anatoka hapa. Akatajia mabaya ya Isimani. Tuko pamoja? Sasa nilikuwa na mtu mmoja pale tunapiga naye story. Tunaendelea kusikiliza, anaongelea mabaya yanayotokea, mauaji yaliyotokea Isimani na nini na nini. Tunakuja. Kirahisi tu nikamwambia ndio maana hapa mvua ni chache sana. Haleluya. Ndio maana hapa mvua ni nini? Kwa historia hii. Maana hakutuambia zuri hata moja la Isimani. Akatuambia mabaya yaliyoko pale, mabaya yaliyoko pale, mabaya yaliyoko pale. Mwisho akasema panakuwa na njaa katika mkoa wa Iringa, hili ndio jimbo linakuwa na njaa sana. Yeye akafikia anapiga story. Sasa si watu wa kiroho hatuangalii kwa namna ya story ya kawaida. Tunatafuta kwa nini hapa. Kumbe pana damu za watu zinalia hapa. Haleluya. Kwa kama kuna watu wa Isimani hapa, lazima mrudi Isimani, mkaipeleke damu ya Yesu ikalie mema pale. Je, nielewa vizuri? Utanielewa baadaye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akitaka kushughulika na mwanadamu anaipiga ardhi, kwa sababu chochote ukikitenganisha na asili yake kinakufa. Sikia mwenzako mkono, mwambie chochote ukikitenganisha na asili yake kinakufa. Nikitaka kuua ule mti pale nje, natakiwa niutenganishe na ardhi, kwa sababu Biblia inasema, Mungu alisema nchi na itoe mimea. Ninaung'oa tu na uning'iniza hivi, unakufa wenyewe, kwa sababu nimeutenganisha na asili yake. Nikitaka kumuua samaki, sihitaji bunduki, natakiwa nimtoe kwenye maji, kwa sababu maji yaliamriwa yatoe samaki. Namtenganisha na asili yake, namchukua samaki na kuweka nchi kavu, anakufa maana hajatokana na nchi kavu. Punga mkono wako hivi, shika mwenzako mkono, mwambie ukigombanishwa na asili yako unakufa. Sasa mwanadamu aliambiwa ni mavumbi. Narudia, alitoka kwenye ardhi, ule utu wa nje, lakini yule wa ndani alitoka kwa Mungu.
Yule wa ndani hana asili ya kufa, hafanyi. Analala, anafufuka, anaenda, anaendelea zake. Lakini huyu wa nje nikitaka nikomeshe, ninaipiga ardhi ambayo alitoka huko. Kama vile nikitaka niwakomeshe samaki, ninaweka sumu kwenye maji. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Sasa tukishajua nguvu ya ardhi yetu, tunaanza kutafuta sasa Yesu amekuja kufanya nini kwa ajili ya ardhi. Tunaanza kuitafuta Pasaka, maana yake nini? Haleluya, haleluya. Tunaona damu ya Habili imesababisha madhara. Kwa inayoweza kuleta mabadiliko ni damu nyingine. Waebrania sura 9. Waebrania sura 9. Anzia mstari wa 11 msomaji.
Nitasoma Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
Aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwa. Maana yake kulikuwa na mabaya hapo kwanza. Ehe.
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Endelea.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
Sema alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Alijitoa kwa nani? Alijitoa kwa nani? Ehe.
itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu.
Inatosha.
Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Inatosha. Mshike mwenzako mkono, mwambie karibu vitu vyote vilikuwa vinasafishwa na damu, au husafishwa kwa damu. Aya, mwambie vitu vyote husafishwa kwa damu. Biashara yako inasafishwa kwa damu. Ndoa yako inasafishwa kwa damu. Masomo yako yanasafishwa kwa damu. Maisha yako yanasafishwa kwa damu. Karibu vitu vyote vinasafishwa kwa nini? Kwa damu. Hiyo kwenye Torati. Sasa usikilize. Ile damu ya kwanza ya Habili, kwa sababu damu ya kwanza kumwagika duniani ya mwanadamu ya Habili.
Ilitangaza madhara makubwa kwa vizazi, kwa sababu nilitegemea Mungu atamwambia Kaini, ninakulaani wewe na watoto wako tu. Basi kizazi cha Sethi na vizazi vingine vingepona. Lakini Mungu akasema ardhi inalaaniwa kwa ajili yako, kila atakayeilima haitamtolea matunda. Maana yake chochote kinachofanywa kwenye ardhi hakitaleta matokeo yaliyokusudiwa. Hiyo ishu ikaendelea. Kipindi cha manabii kikafika, kipindi cha kina Musa kikafika. Mungu akitaka kufanya agano na watu alikuwa anamwambia Musa, chinja kondoo na ndama au mbuzi, weka damu kwenye bakuli, nyunyuzia hao watu, nyunyuzia hicho kitabu unachokisoma, nyunyuzia vyombo vyote vinavyotumika kwenye ibada, ndio mimi Mungu nishuke nifanye agano nao. Musa akaenda kwa sheria hiyo, kwa kondoo zikawa zinachinjwa, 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 na kila anayefanya dhambi akawa anaamriwa alete kondoo ichinjwe kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ina uwezo wa kufunika ile dhambi, lakini ilikuwa haina uwezo wa kuiondoa dhambi ndani ya mtu. Kwa hiyo nikifanya kosa leo, ninaangalia zizini kuna nini, na waisha kondoo, inachinjwa ile kondoo, kwa sababu dhambi ile bado iko ndani, inaendelea, inachipua tena, naenda nafanya nyingine. Maisha yakawa ni haya. Lakini wakati huo Mungu akawa anatafuta jibu la milele. Sema jibu la milele. Unajua kuna jibu la milele. Wenyewe mnasema kuna mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Shika mwenzako mkono. Mwambie Mungu akawa anatafuta mpango wa muda mrefu. Haleluya, haleluya. Mpango ambao ikichinjwa kondoo moja tu hazitachinjwa zingine tena. Ndio maana kwenye ile Kutoka sura 12 mstari wa 12, mama alisoma Jumapili, waliambiwa wachinje kondoo, wachukue damu wapake kwenye miimo ya milango. Na Mungu akasema huyo mwenye kuharibu atakapoiona hiyo damu hataharibu. Shida ya mwenye kuharibu alikuwa anatafuta uhai wa wazaliwa wa kwanza. Sasa Biblia inasema damu ni uhai. Kwa hiyo kama shida yangu ni uhai, ukinipa uhai nakuwa nimeshiba, sina haja tena na vingine. Sijaeleweka bado. Shida ya mwenye kuharibu ilikuwa ni uhai, na Biblia inasema damu ni uhai. Ndio maana sasa Mungu akasema yule mwenye kuharibu anatafuta uhai, na kwa sababu anatafuta uhai, chukueni damu ambayo ni uhai, iwekeni kwenye milango. Akiona ile damu atatosheka na ile damu, hata haribu ile nyumba, ataenda upande mwingine. Shike mwenzako mkono, mwambie shida ya shetani ni uhai. Natamani nihubiri, lakini naona nitakukimbiza kabla sijajibu mambo ya muhimu. Ukiona mahali popote maisha ni magumu, usifikiri shetani anahitaji maisha yako kuwa magumu, anataka uhai wako. Ndio maana ukishajinyonga hana shida tena na wewe.
Ukinywa sumu hana shida tena na wewe, kwa sababu alichokitaka amekipata. Wewe unaweza kusema mume wangu ananitesa, nitakufa kwa vidonda vya tumbo. Sio mume wako, shetani anatafuta uhai. Hujanielewa? Ukishajinyonga au kafa kwa vidonda vya tumbo, mume wako hata kutesa tena, kwa sababu alichokitafuta amekipata. Shetani katika zunguka zunguka, ile roho yenye kuharibu inatafuta uhai. Ndio maana sasa Yesu, Biblia inasema alienda mbele za baba yake akaitoa nafsi. Shetani alikuwa anadai, anakudai wewe. Hey. Anakudai wewe kwa dhambi ya Adamu, kwa sababu Adamu aliambiwa utakufa, akawekewa laana na nini. Sasa Yesu anataka aondoe zile laana, lakini sasa kuna deni lazima lipe, na deni lenyewe ni uhai. Kwa hiyo manabii walikuwa wakienda mbele za Mungu, ninaongea kwa jinsi ya kiroho. Makuhani wakienda mbele za Mungu, akina Musa wakidai ukombozi na uhai wako, wakifika wanakuta shetani na yuko mbele za Mungu, anasema ninataka uhai ndio nawaachilia hao. Kwa hiyo wakaenda makuhani wote wakashinda. Ndio Yesu akasema mimi kuhani mkuu, ngoja niende na mimi. Kwa hiyo hujasoma ile story Yesu alisimulia? Akasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na shamba. Alikuwa ameweka wafanyakazi shambani. Akamtuma mjumbe wa kwanza akasema nendeni mkaangalia wafanyakazi shambani kwangu wanaendeleaje. Wale wafanyakazi wakamuua yule mjumbe. Story umesoma? Akatuma wa pili wakaua. Akasema basi ngoja nitume mwanangu mwenyewe, wakaua na yeye. Alikuwa anaongea habari za baba yake kwamba kwenye hili shamba ambalo ni dunia kuna wafanyakazi ambao Mungu alikuwa anawatuma wajumbe akina Musa, anawaambia nendeni mkaangalie shamba langu linaendeleaje. Wakifika shambani wanakuta wafanyakazi wanadai uhai, wanaua. Ungapo hapo. Sema tena amina, sema amina, sema amina. Ndipo akatumwa kuhani mkuu yeye mwenyewe akasema ninaenda mwenyewe. Maswali yakaja, yule mtu anataka uhai, tunayebishana naye hapa ili awaachilie hawa, unaitwa nani? Ili neema aachiliwe, lazima tulipe uhai. Ndio kuhani mkuu akasema, Baba, mimi mwenyewe natoa uhai wangu, shida yake si uhai. Si tumempa damu za kondoo hajashiba, damu za mbuzi hajashiba, shida yake ni uhai. Ninakwenda mimi kutoa uhai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshike jirani yako mkono, mwambie uhai wa Yesu ilikuwa ni badala yako. Ndio maana ya Pasaka. Shida si ardhi inalia, haitaki kuwapa mazao. Shida si nchi inameza watu, inataka uhai wao. Shida si nchi inakula watu, haiwapi mazao, inataka uhai wa mazao yao, inataka uhai wa maisha yao. Basi naipelekea damu yangu, ninaimwaga juu ya uso wa nchi, ili ile damu yangu ambaye ni uhai, badala ya uhai wa mashamba yao, badala ya uhai wa biashara zao, badala ya uhai wa kazi zao, ngoja ile uhai wangu. Kwa hiyo Yesu alichofanya ni kupeleka uhai wake ambao ni damu yake, badala ya uhai wa biashara yako, badala ya uhai wa masomo yako, badala ya uhai wa ndoa yako, badala ya uhai wa watoto wako. Sema tena amina. Mshike mwenzako mkono, mwambie kwa hiyo Pasaka ni kupeleka mbadala. Sasa sikilize mchezo uliokuwa. Sio Yesu alipeleka kwa shetani. Yesu alimpa Baba, Baba akamlipa shetani. Haleluya. Mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu alimpa Baba. Ulisoma wakati anakufa alisemaje? Alisema Baba, pokea roho yangu. Mshike mwenzako mkono.
Mwambie alimpa baba. Bado hujanielewa. Unanielewa vizuri? Umesomaje pale? Alisema yule mstari wa ngapi? Haleluya. Mstari wa 14 tu anasemaje? Soma mstari wa 14 Waebrania.
Mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Kwa nani? Shika mwenzako mkono, mwambie unaona amejitoa kwa nani? Aliyekuwa anadaiwa deni ni baba. Anataka kuwakomboa watoto wake kutoka kwenye mikono ya shetani. Shetani anamwambia anataka uhai. Gharama yake ni uhai. Ndio wakati wa mtoto huyu ambaye anataka kujitoa uhai ndio kuhani mkuu. Ila siku zote alikuwa anapeleka uhai wa kondoo na mbuzi. Alikuwa anapokea kwenye mikono ya kina Musa, anapeleka kwa baba. Lakini bado shetani anasema sio hicho anachokitaka. Aliyonikosea ni Adamu, sio mbuzi. Aliyonikosea ni mwanadamu, sio wanyama hao. Vinginevyo ardhi itaendelea kuwatafuna, itaendelea kuwafukuza mjini wende porini, itaendelea kulia. Ndio baba anamuuliza mtoto wake, sasa mwanangu, sawa, huyu jamaa anataka uhai, tutampa nini? Maana tangia makuhani waliotangulia walikuwa wanaleta damu ya mbuzi na kondoo, ndio tunafanya nao agano hapa. Sasa tutatua ipi sasa ili huyu bwana aachilie? Mimi nawapenda watu wangu, nataka niwarejeshee haki zao. Sitaki uendelee kunyanyasika hawa, sitaki uendelee kusema maisha magumu hawa, sitaki ardhi iendelee kulaaniwa kwa ajili yao hawa. Nataka niwarudishie baraka yao niliyokusudia tangu milele na milele. Sasa nitafanyeje mwanangu? Ndio mtoto wake anasema, japo mimi ni kuhani, lakini leo nafanya kazi mbili, nitakuwa kuhani alafu nitakuwa kondoo ya sadaka mwenyewe. Sitaenda kuomba sadaka kwao, nitaitoa damu yangu mwenyewe nikukabidhi Baba, mlipe huyu jamaa aachane na hawa. Kwa hiyo ninao ujasiri wa kusema shetani jioni ya leo anaachia kazi yako, anaachia baraka yako, anaachia afya yako, anaachia ardhi yako, anaachia chochote alichokuwa na king'ang'ania, maana deni amelipwa na Pasaka. Pasaka maana yake kulipiwa deni. Ndio maana Pasaka, kulipiwa deni. Tena Biblia inasema, hiyo nimeipenda. Inasema aisha kufanya hayo kwa ukombozi wa milele. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya kurudia rudia, kila mwaka leteni mbuzi tufanye upatanisho, kila mwaka ng'ombe. Akasema no, sitaki kuwachosha hao. Sadaka hii Baba ninakupa kwa ajili ya mwaka 2017 milele na milele. Kwa akija kesho utamwambia mbona ulishalipwa jana? Akija mwakani utamwambia mwaka jana. Akija miaka 20 iliyopita utamwambia ulishalipwa, hautakiwi kuja nyumbani kwangu. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina. Sema amina. Ukisikia nakwambia mwaka huu unafukuzwa kazi, muulize kwa sababu gani? Mbona Yesu alishakulipa? Ardhi ya biashara yangu inatakiwa inikubali. Akikwambia duka linafilisika mwaka huu, mwambie wewe ni muongo, ardhi hii imeshalipiwa. Kama damu ya Abili ilimwagika, na damu ya Yesu vile vile imemwagika. Ya Abili ilileta laana, ya Yesu imeleta baraka. Sema amina. Sasa unaniambia mchungaji, mbona hiyo damu ilimwagika siku nyingi na mimi nateseka? Na mimi nakwambia hivi, ukweli usiofahamu hauwezi kuweka huru. Utaendelea kuwa ukweli, utakaa hapa kwenye kona, utaendelea kuteseka na wenyewe ukweli utaendelea kuwa hapa.
Kuweka huru, sema amina. Kwa hiyo kuanzia leo umejua kweli, nataka ukawe huru, sema amina. Kazi yako ikawe huru, sema amina. Watoto wako wawe huru, sema amina. Ndoa yako iwe huru, sema amina. Maana ulikuwa hujui ukweli na ndio maana ulikuwa kwenye kifungo, lakini leo umejua ukweli, deni lako limelipiwa. Kuanzia leo unatakiwa kuwa huru. Geukia jirani yako mwambie umeshafahamu. Au wewe unafikiri wafungwa wote gerezani wana makosa? Hawajui kweli. Na wengine wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu hawajui ukweli. Hawakuua, ni kweli hawakuua, lakini wamekosa ukweli. Ndio maana ukiona kesi imekushinda unatafuta anayejua, anaitwa mwanasheria, unaambia nisimamie, anakusimamia. Na yeye akizidiwa ukweli, akizidiwa kujua na yule mwingine aliye upande wa pili, unafungwa vile vile. Ndio maana anasema mshtaki wa ndugu zetu awashtakie mchana na usiku. Kwa anasimama pale anatoa mashtaka. Haleluya. Na damu yenyewe inasimama hapa inatoa mashtaka. Hujanielewa, hujanielewa. Akisema anatakiwa kuhukumiwa huyu kwa sababu alimwaka majuzi aliuaga. Damu inasema hivi na yenyewe inasimama hapa. Biblia inasema inanena mema kuliko ya Habili. Damu ya Yesu yenyewe inasimama hapa. Inasema mtu akiwa ndani yangu amekuwa kiumbe kipya, kwa hiyo huyu aliua. Shetani akisimama upande huu akisema mbona imeandikwa ardhi imelaaniwa katika yeye kwa sababu babu zake walimwaga damu kwenye ardhi hii. Damu ya Yesu inasimama hapa inasema amebarikiwa huyu kwa sababu na mimi nilimwagika kwenye ardhi hii kuibariki. Sema tena amina, sema amina. Pasaka ni uhuru wako. Nasema Pasaka ni uhuru wako. Pasaka ni uhuru wa biashara yako. Pasaka ni uhuru wa uchumi wako. Pasaka ni uhuru wa kufaulu mitihani kwako. Pasaka ni uhuru wa ndoa yako. Ndio maana ya Pasaka. Aleta damu yake ya kondoo pale. Ni sawa mababu walimwaga madamu kwa misituni. Hakuna asiyejua hilo. Walikuwa wanaabudu miungu, akaweka sadaka zao, wakamwaga madamu. Wengine walimwaga damu mpaka za watu. Maana Biblia inasema agano halina nguvu mpaka afe aliyolifanya. Narudi. Inawezekana waliomwaga damu, waliosababisha laana kwenye familia yenu, walipokuwa hai hapakuwa na matokeo mabaya. Walipokufa ndio matokeo yakaanza mabaya. Na hamna kwa kutambua, kwa sababu aliyesababisha alishakufa miaka mingi. Biblia inasema agano lina nguvu akifa aliyolifanya. Yesu akagundua hiyo, akaona akimwaga damu, akamwambia tulichanje chale, ikamwagika, akaendelea kusurvive. Lile agano halitakuwa na nguvu. Litakuwa na nguvu ile aliyofanya babu yako kwa kuua watu. Kwa hiyo akasema shida yake nini? Ili agano hili liwe na nguvu, si lazima kufa na kufa. Inanipasa mimi niondolewe katika mwili, katika ardhi hii, ili wenye mwili wote wabarikiwe na ardhi hii. Kwa hiyo akaliimarisha agano likawa na nguvu kwa kifo chake. Kwa hiyo hata kama Mungu akijisahau kidogo, unajua huwa anasahau. Alisema mnikumbushe. Mshike mwenzako mkono, mwambie alishasema nikumbushie. Kwa lugha nyingine anaweza kusahau kidogo. Tuko pamoja? Anaweza akajisahau kidogo, akawa na hasira na ulichokifanya baba. Akipandisha hasira yake kwenye kiti cha enzi cha hasira, ile damu iko pale inaanza kuongea, sema hapana, mbona nilikufa kwa ajili yake. Akisikiliza damu anapunguza hasira na mimi.
Ngoja nikupe sifa zake. Sifa ya kwanza, haigandi. Shika mwenzako mkono, mwambie haigandi. Hata iweke kwenye friji inaendelea kumiminika. Iweke juani ikauke, haikauki. Anayeelewa anachongea angeitikia amina yenye nguvu kuliko wengine wote. Ingekuwa ni damu inayoganda isingenifaa, maana ingeganda enzi za mababu na mababu na mababu. Lakini kwa agano la milele ilisaidia miaka 2000 iliyopita, imeendelea kuwa mbichi miaka 1000 ikapita, imeendelea kuwa mbichi miaka 500, imeendelea kuwa mbichi mpaka leo. Itakuwa mbichi kwa watoto wangu, itakuwa mbichi kwa wajukuu zangu milele na milele. Damu isiyoganda milele na milele, haihitaji friji ya kuitunzia, maana ina nguvu ya ajabu. Sema amina. Barikiwa na Bwana. Mwambie mwenzako haigandi. Sifa ya pili ya hii damu, haichafuki. Haichafuki. Koroga matope, changanya na maji.